Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki amepongeza Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI kwa umahiri wake wa kufanya tafiti na kusambaza matokeo ya utafiti. Waziri Kairuki amesema hayo wakati akifungua kongamano la 14 la kimataifa la sayansi la TAWIRI jijini Arusha kwa niaba ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango.
Kwanza kabisa ni washukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika katika kongamano letu la kimataifa la kisayansi la 14 ambalo limeandaliwa na taasisi yetu ya utafiti wa wanyamapori Tanzania ya TAWIRI. Taasisi hii ina historia ya muda mrefu tangu kuanzishwa kwake mwaka 1980, na bahati nzuri makao makuu yake yako hapa hapa Arusha, lakini pia inayo matawi Serengeti pamoja na maeneo mengine. Imekuwa ikifanya kazi kubwa kama mnavyofahamu, kwenye Wizara ya Maliasili tuna eneo la utalii, lakini vile vile tuna masuala mazima ya wanyamapori, na ni masuala au mada au maeneo kimkakati ambayo yanategemeana. Huwezi ukawa na utalii bila kuwa na uhifadhi mzuri na masuala mazima ya maliasili. Na huwezi pia unaweza ukawa na maliasili lakini pia lazima umpate ambaye atakuwa ni mtumiaji. Ndio maana tunatumia kuhakikisha kwamba tunahamasisha pia utalii. Tunawapongeza sana TAWIRI kwanza kwa kuweza kubuni kuwa na makongamano haya ya kiutafiti ya kisayansi na kuyaweza kuyaleta hapa. Wangeweza wakaamua wakaunganika na wenzao afu wakawa wanazunguka kwenye nchi zingine, lakini hili kila mwaka wanalifanya hapa hapa nchini na ni la kwetu wenyewe na ni kongamano la wazawa. Na kama ulivyosema, tumeweza kupata washiriki zaidi ya 450 na tunaamini kwa sababu ni kongamano la siku tatu, basi kati ya kesho na kesho kutwa inawezekana washiriki pia wakaendelea kuongezeka. Na mpaka leo hii jioni tumeweza kupata washiriki kutoka nchi 22, na kwa kweli tumewapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kupitia tafiti. Na mara nyingi tumekuwa kama serikali na taasisi zake tumekuwa tukitumia matokeo ya tafiti zao pamoja na mapendekezo. Lakini kubwa ambalo ukiangalia topic ya mwaka huu ambayo au mada kubwa ya msingi ya mwaka huu ni swala zima la mwingiliano kati ya wanyamapori na binadamu. Na ukiangalia kwa eneo kubwa tuna changamoto kubwa katika wilaya 81. Hizo ndio zina changamoto kubwa kubwa sana. Lakini kati ya hizo wilaya 44 zenyewe ndio zimekithiri zaidi. Kwa hiyo kupitia matokeo ya utafiti, sisi kama wizara tumeketi nao, tumeandaa mpango wa kuona sasa ni kwa namna gani tunaweza kukabiliana na mwingiliano huu wa wanyamapori pamoja katika maeneo ya binadamu. Kuona ni kwa namna gani tunaweza tukawa na matumizi ya teknolojia, mfano kuweza kufunga kola katika baadhi ya tembo, kuweza kufunga kola katika simba pamoja na wanyama wengine. Tumeshaweka katika eneo la Serengeti, tumeweka baadhi ya kola kwenye eneo la Mikumi na tunaendelea kufanya hivyo. Mkomazi mnafahamu kupitia faru na wengine, na tunafanya hivyo. Lakini vile vile kupitia tafiti zao tulibaini haswa katika kipindi cha kiangazi, haswa tembo na wanyama wengine wamekuwa wakitoka katika hifadhi kutoka nje katika maeneo wanaoishi watu, na mara nyingi haswa maeneo yanayosumbuliwa sana, maeneo ambayo unakuta yana kilomita 5 kutoka katika hifadhi watu wamejenga makazi, hao ndio unakuta wanasumbuliwa zaidi. Utasikia unaambiwa watu wameliwa mazao yao katika mashamba, wanapakana kwa kiasi kubwa. Kwa kupitia matokeo hayo ya tafiti zao tumebaini pia solution moja wapo ambayo tukaitumia ni pamoja na kuendelea kujenga mabwawa mengi zaidi, ili wanyama wanapokuwa wakati wa kiangazi hawana maji, badala ya kwenda kutafuta katika maeneo ya makazi, basi mule mule ndani ya hifadhi zetu tuwe na mabwawa mengi yanayotosheleza waweze kupata maji. Na tumefanya hivyo kwa upande wa Mkomazi na maeneo mengine, na tunaendelea kutenga bajeti kama serikali ili kuhakikisha kwamba kwa kiasi kikubwa tusitumie hela nyingi zaidi kulipa kifuta jasho na kifuta machozi, lakini wakati huu huo watu wanapoteza maisha, ili kuhakikisha kwamba tunaweza kukabiliana na changamoto hii kwa kiasi kikubwa. Kwa eneo lingine tunapambana pia kupitia matokeo ya kazi za TAWIRI na kupitia makongamano haya ya kiutafiti ambayo wameyafanya ya kisayansi. Tunaendelea pia kuangalia ni kwa namna gani tutatumia elektroniki. Kuna mfumo wanauita geofencing. Unaweza ukaweka kupitia mpaka wa hifadhi ukaunganisha na elektroniki, mnyama akitoka wewe ndio una seti. Je, akitoka kilomita ngapi iweze kukupa alamu au kukupa ishara kujua mnyama ametoka, na hatimaye askari wetu wa wanyamapori katika wilaya na katika vijiji waweze kuwarudisha mapema na kuweza kuchukua hatua ili kupunguza changamoto hiyo na madhara kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ni kupitia tafiti zao na matokeo ambayo wamefanya tumeweza kuchukua hatua mbalimbali, na bado Tunaendelea kuwatumia na hasa tukitambua kwamba ni taasisi ya serikali na ni taasisi ambayo pia iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambayo tumekasimiwa jukumu zima la kuratibu masuala haya ya uhifadhi, maliasili pamoja na utalii. Kwa hiyo tunaamini kwa siku hizi tatu mada ziko nyingi, lakini kubwa kwetu hiyo ni mojawapo ambayo tunatamani tuweze kusikia pia kwa washiriki wengine, wenzetu wamefanya nini kwenye maeneo ambayo tunaona haswa sisi tuna changamoto kubwa zaidi. Na kwa sasa unajua pia eneo lingine ni watu kuingiza mifugo katika hifadhi. Inakuwaje hilo? Nini tufanye kama serikali, lakini pia nini jamii zifanye pia kuhakikisha kwamba hatuingizi mifugo ndani ya hifadhi, tukitambua kwamba kuna uoto wa asili mwingine unaharibika, lakini tukitambua pia wanyama wengine wana magonjwa yao, utatoa kwa wanyama mmoja utahamisha kwa wanyama wengine, na hatimaye watahamia pia hata kwa binadamu, na mzunguko unakuwa unaendelea kuzunguka na hatimaye hatuwezi kuondoa changamoto. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaendelea kujifunza na tunaamini tutaweza kupiga hatua.
Kwa jina naitwa Julius Keyyu, ni mkurugenzi wa utafiti Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania. Na leo tumezindua rasmi kongamano letu la 14 la kimataifa la kisayansi la TAWIRI, ambalo mada kuu ni maisha jumuishi baina ya watu na wanyamapori kwa uhifadhi na maendeleo ya jamii. Na katika kongamano hili, kwa sababu mada kuu ni maisha jumuishi baina ya watu na wanyamapori, kuna mada ambayo mlivyoona nimewasilisha juu ya shoroba na maisha jumuishi ya watu na wanyamapori. Na serikali, wizara na taasisi zake kwa muda mrefu imekuwa ikitumia mbinu nyingi za kudhibiti migongano ya watu na wanyamapori, na tumekuja na hii kauli mbiu kwamba maisha jumuishi baina ya watu na wanyamapori ndiyo dawa ya kupunguza migongano baina ya watu na wanyamapori. Na maisha jumuishi yanajumuisha mambo matatu makubwa. La kwanza ni shoroba za wanyamapori zifunguliwe au zisizibwe ili wanyama wapate kupita katika maeneo ya vijiji bila kuleta changamoto kwa wananchi. Lakini la pili, maisha jumuishi yanamaanisha kwamba jamii inufaike na kutenga maeneo ya shoroba katika eneo lao la kijiji, kwamba wanyama wapite, lakini jamii nayo inaweza ikafanya shughuli ambazo ni za kiutalii katika eneo ambalo wanyama wanapita, kwa maana ya kujenga lodges, kama ni tented camp, kama kuwa na safari za kutembeza watalii. Kwa hiyo jamii inufaike na kutenga shoroba za wanyamapori katika maeneo yao ya kijiji. Lakini la tatu, maisha jumuishi yanamaanisha elimu kwa umma, kwamba wananchi waendelee kuelimishwa kuhusu manufaa ya wanyamapori na wafaidike na uhifadhi wa wanyamapori. Kwa hiyo maisha jumuishi yatawezekana kama jamii vile vile itaendelea kunufaika kupitia na uhifadhi wa wanyamapori. Kwa hiyo katika hitimisho kubwa ambalo tumeleta kama mapendekezo yetu ni kwamba vijiji vyote ambavyo mapito ya wanyamapori yapo katika maeneo yao na hawana mipango ya matumizi bora ya ardhi, vijiji hivi vyote vitengeneze mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kwa maana watenge eneo la makazi, watenge maeneo ya kuchunga, watenge maeneo ya kilimo, watenge maeneo ya hifadhi za misitu, lakini kubwa zaidi watenge eneo ambalo wanyamapori watakuwa wanapita. Na baada ya shoroba kuwa imewekwa, basi serikali za vijiji zisimamie matumizi ya kuzilinda shoroba katika maeneo yao. Kwa hiyo hilo ndio pendekezo kubwa, lakini na pendekezo la pili ambalo tumeliweka ni kwamba makazi na shughuli za kibinadamu karibu na maeneo yaliyohifadhiwa au makazi na shughuli za kibinadamu katika maeneo ambayo wanyama pori wanapita ndiyo vichocheo vikubwa vya migongano baina ya watu na wanyamapori. Kwa hiyo makazi na shughuli za kibinadamu zikiwa mbali na maeneo yaliyohifadhiwa na makazi na shughuli za kibinadamu zikawa hazifanyiki katika maeneo ambayo wanyamapori wanapita, basi migongano hii mikubwa kati ya wanyama na watu itapungua.
Kwa maana wanyama watakuwa wanapita katika maeneo ambayo hayana shughuli za kibinadamu.
Mheshimiwa, naomba utuweke sawa. Hivi pale ulisema kwamba kuna shoroba 61 na mbili tu ndo ambazo ziko safe. Yaani natamani kufahamu.
Ya tathmini ya mwisho ya shoroba za wanyamapori Tanzania tumefanya mwaka 2022 ambayo tumetambua shoroba 61 kwa nchi nzima ambazo zinatumiwa na wanyamapori kupita. Na katika hizi shoroba 61, shoroba 41 ndizo zina changamoto kubwa ya kuzibwa na zina changamoto kubwa ya shughuli za kibinadamu, ambazo 20 kati ya hizi 41 zina changamoto kubwa tumezipa kipaumbele katika mikakati ya kuongolewa na kuzifungua. Lakini lingine ambalo tunakazia zaidi ni shoroba zitambuliwe rasmi, kwa maana ya kwamba zifanye ule mchakato wa kutambuliwa rasmi na ziwe na GN. Sasa hivi katika shoroba 61 ni shoroba mbili tu, shoroba wa Kitendeni Kilimanjaro Magharibi na ushoroba wa Igando Igawa. Hizo ndizo mbili ambazo zina GN na zina beacon. Shoroba nyingine 59 zote zilizobaki mipaka yake haijahakikiwa na wala haijatengwa na kupewa tangazo la serikali kutambulika rasmi kama shoroba. Na ushoroba bila kuwa na tamko la serikali la kutambua kama ushoroba, inakuwa ni ngumu sana kuulinda, kuhifadhi na kuzuia shughuli za kijamii, kwa sababu jamii inakuwa haijui mwanzo wa ushoroba ni wapi, mwisho wake ni wapi, ili waweze kutofanya shughuli za kibinadamu. Lakini ukitambuliwa, ukapata tangazo la serikali na ukawekewa mipaka iliyotambuliwa, inakuwa rahisi sana kuulinda na kuhifadhi.
Sambaza matokeo ya tafiti ulizozifanya, then tafiti zile zinakuwa hazina maana. Na tafiti hizi, haya matokeo yake ndiyo yanayosaidia uhifadhi na kuendeleza utalii. Sasa hapa tumekutana leo na tumekutana mataifa zaidi ya 22 duniani, na lengo kubwa ni kubadilishana taaluma na matokeo ya kiutafiti ambayo tumeyafanya kwa miaka miwili iliyopita. Sasa matokeo haya mwisho kabisa yanatumika katika kutengeneza sera za uhifadhi, lakini pia yanatoa elimu kwa umma. Sana sana sasa hivi changamoto kubwa tulio nayo ambayo ndiyo mada kuu ya kongamano hili ni hii migongano kati ya binadamu na wanyamapori, hasa tembo. Na mmeona ndugu zangu wanahabari, mada nyingi zilikuwa zimejikita huko, na mada zile zimetoa nini kimefanyika na zimeshauri serikali nini kifanyike ili kupunguza migongano ambayo tunaiona sasa hivi. Sasa tunategemea kabisa kwamba haya yote ambayo tumeyasikia leo na nyie kama wadau wa uhifadhi mtayasambaza pia katika platform mlizonazo ili yaweze kuwafikia Watanzania. Mbinu nyingi mmesikia na mbinu hizi zinafanya kazi. Tunachosema ni kwamba mbinu hizi zitumike kama jinsi ambavyo sisi wataalam tunashauri. Zikitumika vinginevyo, basi tumeona tembo ni wanyama wenye akili sana, wanaweza kuzoea mbinu hizi na baadaye tusiweze kufikia pale tunakotaka. Ninacho waasa au ujumbe wangu kwa Watanzania ni kwamba karibuni msikilize mada hizi, bado tunaendelea. Leo ni siku ya kwanza tu ya ufunguzi, tunazo siku zingine mbili na ziko mada ambazo zina mafundisho mazuri na zina habari nzuri ambazo na nyie mtachukua mtaweza kusambaza ili tuweze kuendeleza uhifadhi na utalii katika nchi yetu. Asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana Kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.